Mtazamaji wa Global TV Online, hapa tumefika eneo la Chamazi, shamba la Muhimbili, ambapo kuna tukio la kijana mmoja anayedaiwa kwamba ni mwizi kuweza kushambuliwa na wananchi mpaka kupelekea kifo chake. Na tumefika hapa tukakuta tayari jeshi la polisi limeshafika kwa ajili ya kuanza uchunguzi wao, lakini vile vile pia tukaweza kuongea na watu mbalimbali ikiwemo mwenye nyumba wa eneo hili ambao ndio limetokea tukio, lakini vile vile pia na majirani kadhaa ambao nao wameelezea tukio jinsi ambavyo lilivyokuwa.
Huyu mwizi majira ya saa 11 kasoro nimesikia tu kelele, nilikuwa ndani kwangu. Baada ya kutoka nakuta watu wanasema fungua mlango, fungua mlango. Akafungua, kufungua akasema kuna mama kaibiwa, simu zilikuwa 4. Ila inavyosemekana moja aliangusha huko huko, akaja na simu 3. Walivyokuja sungusungu akafuatilia miguu mpaka hapa, wakaingia chumba cha kwanza, wakapekua pekua hawajapata kitu. Wakaingia chumba cha huyo kaka ambaye ndo marehemu sasa hivi, wakapekua, kwa bahati mbaya hawajakuta kitu, wakatoka. Walivyotoka nje wakamwambia upo chini ya ulinzi kwa sababu huyu mama kaibiwa. Akavaa fulana, wakamwambia kaa chini, akagoma. Kaa chini hataki. Ikabidi wataka kumfunga kamba, kumfunga kamba muda ule akakimbia. Kukimbia sungusungu na raia wakawa wanamkimbiza, kumkimbiza wakamkamata, wakarudi naye tena nyumbani. Kurudi naye nyumbani, kwa bahati nzuri laini zikaonekana. Mwenye simu akaziona laini zake. Kuziona laini zake akasema laini zangu hizi hapa zimeonekana. Kwa hiyo alivyorudi naye tena foma pale, ikabidi simu aje azitoe. Akatoa simu akawakabidhi wenyewe. Basi ndio hivyo, raia wenye hasira kali ikabidi akajifungia huko ndani, kujifungia ndani akatoka juu naniliu dirishani. Alipotoka dirishani akaenda nyumba ya pili. Alipoenda nyumba ya pili wakawa sasa na yeye anarusha mawe na raia anarusha mawe. Yeye anarusha mawe na raia anarusha mawe. Akaingia nyumba ya tatu juu ya bati, juu ya bati, akashindwa kujitetea, ikabidi atumbukie ndani. Kutumbukia ndani ndio hivyo. Mpaka leo nampata umauti.
Mimi niliambiwa na mke wangu leo asubuhi kwamba kuna mwizi kule, wamemkamata wale nani umoja na usalama wa usiku. Nikatoka kweli saa 12 asubuhi, nikamwambia mke wangu hili swala sitalikalia kimya. Kwa hiyo nikataka kushiriki nao wale watu. Nikamkuta yuko juu ya bati, alafu anawashambulia watu. Mimi mwenyewe nina mtoto wa kiume wa kwanza, kamuumiza mkono. Mpaka sasa hivi tukienda kwangu ana damu mikononi, kampiga jiwe yule yule. Kwa hiyo uharibifu tumeuchoka. Kilichotokea kwetu leo sio cha kusikitisha, kwa sababu tumechoka. Mimi nyumbani kwangu nimeambiwa ndoo 6 nimeibiwa za chooni. Madirisha yangu hata nikikupeleka sasa hivi yamekatwa katwa tu, yani yamekatwa katwa tu, yani wanasumbua.
Christopher Mdachi Chiloleti. Kwa sababu huyu mtu jinsi tulivyomuona asubuhi, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nimeumia. Ilikuwa saa 9 na dakika tuseme kama saa 12, yani ambayo inaelekea. Filimbi kalia. Katika kuamka mimi nikaenda paka pale ambapo alipokuwepo, akamfunga mkono nyuma, mkono nyuma, bana yeye tunaondoka, ambaye bana huyu hapo mbani mpelekeni kituo cha polisi. Kutoka pale wakasema bana wewe tunampeleka wapi? Kituo cha polisi. Lakini kutoka hapo baadaye asubuhi ndio nakuja kushangaa kwamba sio kwamba bana kuna mwizi tena. Sasa mwizi huyo katoka wapi? Na ili jela langu ile hapa nimekurupuka usiku, kwa sababu aliyokuwepo sio kwamba ni mwizi, kwa sababu sisi tushaibiwa matoroli, sisi tunauza biashara, tunauza zabibu. Unaona matoroli pale kama 7 yameshaondoka. Na katika upande ule kukurupuka kuja huko ndio kaja kama kumkamata yule mtu. Kwa nini? Kwa kwamba bwana huyu hapa akaondoka naye. Lakini katika kituo kama hiki nasema hivi, kuanzia sasa hivi hatutaki wizi. Atakayeadhibiwa ndo huyo huyo, hata ikiwa kama mimi. Sitaki uongo, sitaki ubishi na sitaki ushindano na mtu. Katika wizi ni mbaya.
Naitwa Yasini Maganga.
Niambie tukio lilikuwaje?
Tukio hili lilitokea jana usiku. Mwizi alikuwa ameiba nyumba ya jirani. Kwa bahati mbaya, wakati wakataka kujitetea akarukia nyumba ya kwetu, ndo Wakamkuta kama hivi unavyoona, nyumba imeharibika, kwa na umauti ukamkuta hapo.
Labda yani ilikuwaje? Yani kwamba tumeona kwamba huku kumetoboka na nini, ilikuwaje? Yani alikuwa wapi mpaka au aliingilia wapi?
Alikuwa juu ya bati katika hali ya kujitetea, ndo akaingia paka ndani, ndo mauti ukamkuta. Ndo hayo tu.
Na ndani labda alikuwa nani kwamba katika hiyo sehemu ambayo alikuwa ameingilia?
Hakukuwa na mtu kwa sababu wote tulikuwa kwenye purukushani za kumkimbiza mwizi.
Tulipoanza kusikia hayo makelele, tulikuwa tumelala kuanzia kwenye saa 9:09. Unaona? Hayo makelele yaliendelea mpaka kwenye saa 11, sisi ndo tukatoka humu ndani. Wengine wakawa wameendelea kulala, mimi nikatoka nikaenda kule nje kuangalia, ndo nikakutana na hizo habari za nini? Za mwizi. Kwa hiyo tukawa tunakaa kule kufanyaje? Kuangalia mwizi, lakini watu wengine humu ndani walikuwa wamefanyaje? Wamelala. Yule mwizi katika kuhangaika naye akaona kule ndani mimi nimefanyaje? Nimeshindwa kwenye chumba chake. Akatoa bati kwenye chumba chake. Akaruka juu, akarukia nyumba ya pili ile. Alivyorukia vile watu wakawa bado wanaendelea kumpiga na mawe, akarukia huku sasa. Alivyorukia huku sasa ndo shughuli ikawa kubwa. Kwa hiyo mawe yakawa yanarushwa kwa fujo, watu wengine wanapanda juu wanamfuata, ndo akaingia ndani sasa. Alipoingia ndani ndo akawa anatembea humu ndani na kubomoa vitu humu ndani. Yaani mpaka watu wanakuja kumpata yule zaidi ya lisali zima yeye anafanya tukio, mpaka akaanza kuwasha moto mle ndani. Alipoanza kuwasha moto mle ndani, watu sasa ndo ikabidi waanze na ndoo za maji na nini kuhangaika kufanyaje kumtoa huyo mtu. Kwa hiyo baadaye wakafanikiwa kumpata. Kwa hiyo watu wenye hasira kali ndio hivyo wamempiga, amefariki dunia.
Yani huyu jamaa chumba chake hiki hapa. Baada ya kuingia humu ndani humu, purukushani ilivyokuwa kubwa, ikabidi atoke ndani ya chumba chake, akadanda juu ya bati. Juu ya bati ya chumba chake yani. Akatokea bati ya pili. Tokea bati ya pili, baada ya watu kumpiga mawe akadanda tena bati nyingine ya tatu. Yani inamaanisha ni nyumba ya tatu kutoka chumba ambacho anachokaa yeye. Ndio vurugu ikaanza huko. Akaenda tena nyumba ya nne. Nyumba ya nne huko ndio akafanya uharibifu mkubwa zaidi. Akataka kuipiga shoti nyumba, mradi nyumba iungue moto. Hata akabahatika, akamshusha chini, akampiga moto. Ni hivyo.
Labda huyu mtu ni kwamba katika mtaa huu anafahamika, yani ni mtu aina gani?
Jamaa niliposikia jina lake kwa tetesi za juu kwa juu, jamaa anaitwa Idi Muhammad. Huyu ni mkazi wa maeneo fulani, ni foma ya Chalambe. Baada kutoka foma ya Chalambe ndo akaja Chamazi maeneo kwa Mkongo huko. Mara ya pili. Hapo Chamazi kwa Mkongo hapo amekaa muda si mrefu, akahamishwa na baba mwenye nyumba yake kulingana na matukio yake jinsi yalivyo. Hapa maeneo haya amehamia tarehe 30, yani inamaanisha leo ana siku kama ya tatu toka ahamia maeneo haya.
Sasa labda kutokana na tukio hili sasa, yani maana tumeona kwamba tukio kwamba limetokea na huyu mtu ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafahamu vizuri maeneo ya hapa. Labda kutokana na jirani au sehemu ambapo hapa alipopanga, wao walikuwa wanamfahamu kwa kiasi gani labda?
Kiufupi mazingira haya wengi walikuwa hawamfahamu. Ila walikuwa wanamfahamu mazingira ya mbele yetu kidogo tofauti na hapa. Na kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamfahamu, baada ya kuja kumuona mazingira haya walikuwa wanahitaji kumhamisha. Ila hawajabahatika kukutana naye. Asilimia kubwa ni mjumbe alishawahi kufika hapo kuulizia huyu jamaa kwamba anarudi muda gani na anapatikana muda gani ili asiendelee kuishi maeneo haya. Lakini ilishindikana kukutana naye kwa sababu ilikuwa muda mfupi.
Naitwa Neema Rafaeli Mlaponi, naishi Chamazi kwa Mkongo. Jana nimetoka niko na ndugu yangu tumeelekea stendi kwenda kukata tiketi. Tulivyorudi kukata tiketi magari ya Baraka, tukarudi nyumbani. Tulivyofika nyumbani tumepika chakula, tumekula, tumeingia kitandani. Kwa bahati nzuri simu zetu zilikuwa ziko kitandani, zote zinachajiwa kwenye kebo. Mida kama ya saa 9 nakuta kebo inanitikisa upande wa niliolalia. Nikashangaa ni nini? Namwangalia ndugu yangu namuamsha haamki. Nikipiga nani kwenye dirisha nakuta kioo cha dirisha wame slide, kwa sababu ni ya vioo. Wame slide. Yule mwizi sasa ameingiza mti wake, amechana ile neti yote, akapata zile simu.
Sasa wakati naangalia nani kwenye dirisha nakuta mkono ndo unamalizikia unatoka. Nikaita mwizi mara mbili, mwizi! Kuna kakaangu amelala chumba cha pili. Akaamka, akachukua funguo, akafungua, akaangalia nje kote, hajamuona mtu. Nikawa nimetoka na kanga moja tu. Niko nje naangalia, naanza kugumia sasa. Bahati nzuri kuna masungusungu wakanisikia, wakanikimbilia, wakaanza kunioji imekuwaje, nikaeleza. Nimelala kitandani kwangu, nimeona mtu amekuja dirishani kwangu, ni mtu ambaye simfahamu hata kwa jina hata kwa sura. Lakini amebeba simu tatu. Mbili kubwa, moja ndogo. Infinix, Itel na simu ndogo ya Tecno. Bahati nzuri masungusungu wakapata taarifa kwenye video call, wakapiga simu. Wakapata taarifa kwamba kuna mtu ni mhalifu wa huo mtaa. Wakafanya ufafanuzi zaidi, wakapata mpaka sehemu ambayo anaishi huyo mhalifu. Tukamtafuta na mjumbe usiku huo huo na muhusika wa hiyo nyumba, na huyo aliyeiba ni mpangaji, ana mwanamke wake. Kwa hiyo tukaingia mpaka ndani. Tulivyoingia ndani na mkewe, tulivyoingia ndani tukaanza kumhoji yule mjumbe, akaanza kumhoji kwamba wewe unaonekana wewe una tabia hizi na hizi na hizi. Ni kweli? Akawa anakataa. Tuko tayari kukagua, akasema mimi niko tayari mnikague kila kitu. Kwa hiyo tukaanza kukagua na yule mjumbe akiwepo na wale masungusungu na sisi tulioibiwa simu. Tukaona laini tatu ziko nyuma ya TV. Halotel, Itel na Tigo. Tukauliza hizi laini za nani? Yule mwanamke akaanza kujibu ni za mume wangu. Tukauliza tena mbona ziko hapa? Akasema hizi laini ameziacha muda mrefu hazitumiki. Je, tuko tayari kuzijaribia kwenye simu zetu ambazo tutazijaribu kwa wao ambao tumekuja nao tusaidie hili tukio? Wakasema mko tayari. Yaani yule dada anaongea huku ana wasiwasi, anatetemeka. Yule mwanaume amekaa kimya. Tukaziingiza zile laini tunakuta zinasoma majina ya ndugu zetu wote. Sasa tukaoje, hizi laini imekuwaje? Yule mwanamke kwa woga ambao alikuwa anatishiwa na yule mjumbe, sema ukweli kabisa kwa sababu ukweli wako ndio utakuwa kuweka wazi, la sivyo tutafanya vitu tofauti. Yule mwanamke akasema kweli simu zimechukuliwa na amechukua mume wangu ameweka ndani ya mto. Na ule mto umeshonwa, yani simu ziko ndani ya mto, imeshashonwa ule mto. Tukachukua mto, je, tuko tayari kukagua mto? Akasema mko tayari. Tukakagua mto wa kwanza, hamna simu. Mto wa pili tukakuta simu zote tatu. Tukazibeba, akachukua mjumbe akasema sasa hizi simu ziweke, tutakuhitaji baada ya dakika 5. Nikazichukua zile simu kwa usalama zaidi nikaondoka nazo. Lakini pamoja na hapo kulikuwa na watu ambao walinikimbilia, majirani na ndugu wa pembeni walinikimbilia kupitia lile tukio ambalo limetokea. Basi mimi nikarudi zangu nyumbani kwa sababu nasumbuliwa kidogo na pressure. Kwa hiyo nikasema ngoja kwa niende nyumbani kwanza. Nilipoenda nyumbani, tukio lilofanyika huku nyuma, wale wa majirani na wananchi wakaamua kufanya vitu tofauti, ndio wakapelekea mauaji ya yule aliyeiba simu.
Baba acha yeye jamaa walimnasa. Huyu jamaa tangu saa 9 usiku, yani kakamatwa na sungusungu, nani jamii shirikiki ile. Amewasumbua, alikuwa na hizi zake, hizi ya kwanza ilikuwa pale alikuwa na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.